Juzi Mheshimiwa Rais amekuja hapa Mumias. Ajenda yetu ya kumsaidia kutengeneza serikali, agenda number 1 ilikuwa kurevive kampuni yetu ya Mumias. Na kweli rais vile amepata serikali akasema, mimi hii kampuni ya Mumias lazima nirudishe mahali kampuni ilikuwa, kwa sababu ya ile ahadi nilikuwa nayo na watu ya Mumias wa Wanga kwa ujumla. Si mlisikia rais akasema? Juzi rais akasema hatuwezi kuwa na investor anafanya biashara hapa na mkulima apati bonus. Huyo investor afanye biashara hapo, alipe deni ya mkulima na mkulima pia apewe bonus. Na rais amekuja hapa kwa unyenyekevu akatuletea bonus, na bahati mbaya kuna wale wenye walikuwa bado wanapanda miwa walipata bonus, na kuna wale hawakupata bonus kwa sababu watu wetu walikuwa wamechoka na mambo ya DR. Sasa watu wakang'oa miwa wakarudi kwa mahindi. Lakini vile rais ametuhakikishia sasa ya kwamba sasa wakulima watakuwa wanapata bonus, watakuwa wanalipwa pesa yao on time. Tumesema nao tunataka tu encourage watu wetu wapande miwa kwa sababu sasa mwanga unaonekana. Sijui kama tunaelewana jameni. Na wakati rais ako hapa akasema katika huu mtambo wa Mumias, tukiendelea na mambo ya sukari peke yake, maisha ya watu hapa haitabadilika. Nataka huu mtambo wenye uko hapa ndani wa distillery ya kutengeneza pombe na hii cogen ya kutengeneza stima, nataka mnipatie miezi 3. Nikirudi hapa, hii mtambo ya distillery nataka iwe inasiaga pombe, hii ya stima iwe ina produce moto. Ndio sasa vijana wetu wapate ajira, tukuwe na watu wengi wenye watapata kazi. Ndio mama akipeleka mazao yake kwa soko kuuza, au anaweza kupata mtu wa kununua mazao yake, ndio dunia hii itembee isonge mbele jameni. Na wakati rais anasema hayo, viongozi wetu walikuwa hapo. Yule mrasibu ambaye alinunua kiwanda ya Cogen na distillery, kwa sababu hizo vitu zilikuwa kwa loans, na Ecobank ikataka kuuza hiyo distillery. Huyo muhindi akaenda akalipa 2 billion na akapewa hiyo kampuni. Akaenda pia vile vile akalipa 2 billion akapewa Cogen. Wakati huyo investor anasema sasa, wacha mimi nichukue amri ya rais, niende pale nifungue distillery, nifungue Cogen, vijana wapate ajira, pesa iko kwa mfuko ya wananchi pale. Huyu mwenye ako hapa Sarbi akaona mtu mwingine akikuja hapa atanipatia competition, akaita viongozi baraza, sijui Naika, sijui nani, viongozi ndio wakatesha huko nanda sasa bajio, wakapewa pesa. MCS wakaitwa wakapewa pesa, wameenda kupigana vita ya Sarbi wa kusiaga sukari. Nilisikia pale MCS wamefanya maandamano, wameweka watu kwa barabara, watu kwa barabara hapo wanaimba Kasongo must go, Kasongo must go. Sasa rais amesema, unajua lazima tuambiane ukweli, times are hard. Na rais amepata hii nchi kama imeibwa imemalizwa. And the only thing that rais wa nchi anaweza kukusaidia nayo ni kukuempower economically. Rais hawezi kuja kupikia ugali kwa nyumba yako. Hata mkichagua nani kesho, bado utafanya tu maneno unafanyanga ndio maisha yako isonge. Ile rais anaweza fanya ni hiyo, anasema tufungue distillery, tufungue Cogen, vijana wapate ajira. Viongozi wenu hawataki hayo kwa sababu wao wamenunuliwa manyumba, wamenunuliwa maboma, wamepewa pesa za kutosha. Wanataka muendelee kuwa maskini ndio 2027 wakuje tena wanunue kura zenu nyinyi mkiwa maskini. Tumeenda kuchunguza, sio kuchunguza. Kunyola ngambo ishindu shiranga mula viongozi bano bakhaira kumwindi uno sibenye kutetea mwananchi wa kawaida tawe. Khalwale senator mlimuona juzi katika seneti pale. Unde mlalu unde alimia sister hao bachakulayo yakayo kutesha yawanda sasa kwa sasa bashie mbusalasia. Khalwale amekuwa mbunge 3 term, serving his second term as a senator, hakuwa na boma. Leo huyu Sarbi mwenye wanaimba amemjengea boma. Leo vile tunaongea hapa, huyu mbunge wa Mumias East Salasya akichaguliwa, mliona akibomoa hata nyumba, watu wakichanga kumbomoa nyumba. Amechaguliwa, ameenda kwa bunge. Kwenda kwa bunge, Amechukua mortgage akanunua nyumba Nairobi, akaenda akachukua grant ya gari akanunua gari. Leo Salasya anajenga nyumba ya milioni 50. Ukienda kuchunguza, Sarbi ndiye anamjengea hiyo boma. Barasa huyu gavana wenu, mimi nikiwa waziri nilinunua nyumba yangu Karen na ile mortgage grant ambayo nilipewa ya kununua nyumba pale Karen. Barasa huyu alikuwa mtu mdogo kwa serikali, CEO, alikuwa anaishi pale Kiambu. Leo vile tunaongea hapa, Barasa amenunuliwa nyumba Karen na Sarbi. Sasa Barasa ni jirani yangu. Mnaona? Sasa mniambie, hao viongozi kama hao wamenunuliwa manyumba, wanaweza kuwatetea kweli? Wanaweza kuwatetea? Na ndio vile mimi nimesema, waniite majina, waseme nini, mimi sitakubali. Nitasukuma hao watu, hii distillery itafunguliwa, hiyo kocha itafunguliwa, vijana wetu wapate kazi, mama zetu wapate kazi. Wamama, mnakubaliana na mimi ya kwamba Barasa na vibiriti ngoma zake watoke Mumias Sugar? Tumekubaliana hivyo? Tunasema waachie rais afungue distillery na cogen. Mnasema vijana wetu wapate ajira, mama zetu waweze kuuza mazao yao, dunia isonge mbele. Hebu nione kwa mkono wale wasema nao. Mnasema Barasa aende? Barasa aende? Mnasema Barasa aende? Hebu nione kwa mkono wale wasema Barasa aende. Yaani